Ambao wiki nzima unazungumzia huo mchezo, si ndio? Mchezo ambao mpaka tuna yani mpaka ile Ijumaa yake usiku unazungumzia mchezo. Saa 8 usiku timu inaandika barua ya kutishia, tena inaandika barua ya kutishia kutofanyaje, kutoleta timu uwanjani.
Kutoleta timu.
Asubuhi tunaamka, bodi inasema lugha mbili, asubuhi mchezo uko pale pale. Maana yake kwamba ni jambo ambalo labda wametumia busara kuambia imeshindikana. Kwa saa 8 ili tunusuru sasa. Ndio usalama yenyewe nakwambia. Usalama yenyewe ni nini? Usalama yenyewe ni endapo marefa, endapo mchezo ungekuwepo pale, maana Yanga angepewa alama 3.
Kuinusuru.
Simba itakiwa wanasema sio ashushwe daraja, sheria kanuni yake inasema ashushwe daraja. Haya, Simba Sport ashushwe daraja nchi, kwa usalama ungekuwepo, ndio wale wenyewe usalama ndio hiyo. Sasa ipi bora kati ya kuahirisha na kwa ipi ilikuwa bora? Nani itakiwa afanye fair zaidi kati ya bodi ya ligi au Simba Sport? Simba Sport bana, ndugu yangu bana, kanuni inasema hivi bana. Sasa tusifike huko, njoo upige hapa. Lakini ukiona mpaka mtu amegoma na amegoma kweli na unamboza ndani kabisa, ilikuwa usiku ule ule kambi ilivunjwa. Ushafahamu mzuri eh? Kwamba bana yeye jamani, haya mpaka sita kapiga simu bahati mbaya ya mama tena ikapiga simu, nendeni mkacheze. Mama bana, hata timu yenyewe haipo mpaka Shabalala akawa Mbezi, sijui Kapombe na nani yuko wapi, sijui Buju, kwa mpaka kukusanya ni wakati mgumu. Mpanzu tumempangia Sumasaki, umeona vizuri eh? Kwa maana yake inatakiwa haki. Haki ni kuangalia na haki ni kuelezea. Sawa mzuri, tumeona hapa Zamalek na Ahli. Tunaona bwana Ahli imetishia nyao kidogo, sisi bwana hatuwezi kuja kwa sababu marefa hatuna imani nao. Wametafutwa marefa wamekosekana, kama marefa wamekosekana. Mchezo hauwezi kuahirishwa sababu kuna mambo mengi katika mechi hii. Kuna TV, kuna nini, kuna haki za mdhamini ya anaonyesha mpira, kuna sponsor, kuna kila kitu.
Sponsor.
Tukisema tuahirishe mchezo huu, sitapoteza mabilioni ya fedha, hatunaweza kurudisha. Ni ya mji zinatoa alama 3. Na mpigwe faini wao, wanatakiwa kuna mambo ya wafidie kwa ajili ya wadhamini. Ushafahamu mzuri? Ndio hivyo mpira kuna Real Madrid alitisha nyao kwamba finali ya Copa del Rey achezi mpaka marefa afanyaje. Haimaanishi mtu akisema achezi anamaanisha, mwingine anasema hivyo anasikilizia. Kwa hiyo kazi ya chama kuhakikisha, kazi ya bodi au chama kuhakikisha kwamba kwa nini unagoma wewe, kukusikiliza wewe, kwa nini unagoma?
Anapima upepo.
Unapoenda okay, kwa ile okay, andika barua, tuma hapa naniliu, tuma kwenye mahakama ya nini ya rufaa. Baada ya hapo wewe ete timu uwanjani, sisi jambo unafanya unafanyia ndio kazi ya nini hiyo?
Kamati
Real Madrid ilivyogoma, rais wa La Liga aliona na pointi ya msingi na aligomea mpaka press ya Real Madrid, kwenye press hajakwenda kabisa. Kama sisi mpaka marefa abadilishwe. Akampigia simu Perez, shida nini wewe waamuzi? Waamuzi tu haina shida. Jambo tunafanya kazi. Haimaanishi kwamba ule mwamuzi una shida naye. Maana yake pale anajenga mazingira kama mwamuzi akija pale hawe tension, hawe na hofu sasa kwamba Real Madrid watu kulalamika. Simu yangu. Kwamba Real Madrid watu kufanyaje? Wa kulalamika. Kama watu wa kulalamika, kajenga tension ile ya mchezo kwamba refa hawe makini na ule mchezo.
ya mchezo.
Na ndio maana alikuwa baada ya refa kuwepo kila tukio ambalo wanafanya Real Madrid, refa akipiga akipuliza filimbi, Madrid wanafanyaje? Wanakuwa mshamba mzuri lakini mechi ilichezwa, yaani haikuwa kwamba Madrid imegoma after basi naye angekaa hivi magoma barua breaking news katika siku ya ahirisho. Hakuna hicho kitu kwa wazungu, wanaheshimu kwa sababu wanaheshimu mpira. Sio mtu mmoja tu, mpira sio Simba na Yanga, mpira sio Real Madrid na Barcelona. Mpira unaunganisha watu wote, mpira unaunganisha mashabiki, mpira unaunganisha sponsorship, kila kitu mpira unaunganisha. Kwa hiyo mechi moja ile inaweza ikawa ina gharama kubwa, sababu ina viingilio, ina udhamini. Shamba nzuri mechi moja. Sasa usiangalie tu mambo yako kiholela holela ya kuahirisha kitu pasipo kuangalia athari ya kile kitu. Ndio mwisho siku tunalalamika hapa, hatupati sio wadhamini, hatupati nini, sio wadhamini wakubwa, kwa sababu ya vitu kama hivi vinaharibu kwenye bwana. Ukichukua ligi yao wao hawakawii, ikigoma Yanga nao wanagoma. Ushafahamu mzuri? Kwa hiyo wafuate misingi na sheria inavyotaka, basi kila mtu apate haki yake. Ndio maana ya kuwa mtu umewekwa pale usimamie hizo kanuni na sheria.
Ricardo, unaamini Simba anapendelewa kwenye ligi kuu?
Sikuwahi kuliona hilo jambo. Unajua, unaposema kuna mapendeleo, maana yake mwenyewe umethibitisha hicho kitu.
Kutokana na magoli yake anaoshinda mechi zake kadi nyekundu, magoli ya penalti, yamekuwa na maelezo mengi.
Katika ligi yetu ya NBC utofauti tu, watu wanashindana matukio tu basi. Lakini matukio yote unayoona haya ya marefa, kila mtu kashapata nafasi hiyo. Uchama mzuri eh? Ipo mechi nakumbuka hii, mimi Azam chama langu eh? Na katika moja miongoni huwa nalalamika kwamba Azam kwamba ni timu imeonewa sana. Lakini mwaka jana Azam waisha kuongezewa muda ifika mpaka dakika sio ngapi sio zilifika. Mpaka watu wakashangaa mwaka jana Azam. Na mechi ambayo sio ilipata ushindi, sio ilisawazisha goli, sio kitu kama hicho. Kwa kila timu kwenye ligi hii ukiangalia kuna manufaa wamepata. Isipokuwa sasa yategemea unapewa manufaa kwa wakati gani. Kuna manufaa mengine huwa yanazidi mpaka sasa hivi wana sasa hii too much pilipili. Jamaa mzuri eh?
Kwa Simba anazidi.
Sijasema Simba, nimesema ni huwa yanazidi. Ndio maana unakuta malalamiko kwa Simba sheku kulalamikia Yanga inabebwa, haujai kuona. Na Yanga pia sheku kulalamikia Simba inabebwa. Na Azam pia analalamika kwamba Simba na Yanga wafanyaje? Wanabebwa. Sababu inategemea kila mtu anashikwaje. Mshauri mzuri. Anaposhikwa Azam, anaweza akashikwa tu apate pointi 3. Lakini anaposhikwa Simba na Yanga hawashiki tu pointi 3. Wanashikwa wakachukua nini? Ubingwa wa nchi. Ushafahamu vizuri. Sasa maana yake ile kushikwa ile mtu anaangalia mbona huyu tena sio kawaida. Maana huenda ikawa kila mtu labda zingine ana njia yake ya kuchuma matokeo. Sasa kuna njia ukiona hii sio kama njia yetu ambayo tunaitumia. Hapa kuna ziada hapa. Sababu kuna mambo unaona kabisa mambo haya hayapangiki na kikawaida. Lazima kuna nguvu ipo. Ndio maana yanafanya mambo yanafanya yanapangika. Ushafahamu vizuri? Mfano mtu anaangalia anakuta marefa watatu katika mechi za timu hiyo hiyo. Na hizo mechi yametokea malalamiko kwamba marefa wamewapendelea hiyo timu, si ndio? Na watu wakaona. Afu marefa hao hao tena wamepewa tena timu hiyo hiyo tena
Wachezeshe.
katika mechi muhimu, katika mechi ambazo piga wewe Gaza lazima uchukue alama zako kwenye 14, uchukue alama zako 13. Ushafahamu vizuri eh? Alafu unakuta marefa wale wale ambao walalamikia wanafanyaje? Sasa kwa nini silalamike mwenzio hapo? Unaona hapo? Kwa maana kama mbona mchoro huu hata mimi sina. Mpaka mwenzangu mchoro kama kacholewa na wajuzi na wataalamu. Ushafahamu vizuri? Ndio malalamiko yanakuwa mengi. Na ingine malalamiko mengine sometimes yanakuwa kama ile kutoona kwenye mchezo tu. Haimaanishi kila analalamika mtandaoni basi huku pia analalamika. Wengine wanalalamika mtandaoni imadi ile kuwaondoa katika, yani kuwajenga ile hofu. Chanzo kuona kwamba jamani, tusiwaonee hawa. Wakati wao wenyewe unaona tusiwaonee hawa, kumbe huku mambo yao yanafanyaje? Shughuli ndio hivyo tu.
Shukrani kaka.
Asante sana.